Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Taarifa ambazo zimetoka kuhusiana na kesi ya Tundu Antipas Lissu. Hakika chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameumizwa na maamuzi ambayo yamechukuliwa na mahakama. Mnyika amefafanua kwa kina kweli kweli. Ni maamuzi gani ambayo Mnyika ameyafafanua? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media bila kupoteza muda. John Mnyika, katibu mkuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, amefafanua kwa kina ya kwamba Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu katika kesi yake mahakama tayari imekubaliana na imethibitisha kwamba wako tayari kusikiliza mashahidi wa siri. Kwa maana yake walikuwa wakipingwa mashahidi wa siri katika kesi ya Tundu Lissu. Sasa mahakama imekubali kwamba itasikiliza hao mashahidi wa siri ambao hawatakuwepo mahakamani. Hivyo mtazamaji Bongo Super Media, huo ndio uamuzi ambao umechukuliwa na mahakama. Lakini John Mnyika mara baada ya kutoka katika mahakama na kuhojiwa akasema kwamba kesho Lissu anarudi tena mahakamani. Na wameshauriana pamoja na mawakili kukata rufaa uamuzi huu ambao umechukuliwa na mahakama, kwa sababu hao mashahidi wa siri wanaweza kuzungumza maneno ambayo mtuhumiwa ama mlengwa anashindwa kujitetea kwa sababu hatakuwepo katika mashahidi hao wa siri. Sasa ndio kitu ambacho Chadema kinaumiza kichwa kweli kweli. Hiki ndio kitu ambacho kinaumiza sana Chadema, huku Kigogo akiweza kushangazwa na maamuzi haya ambayo yamechukuliwa na mahakama. Mashahidi wa siri inabidi waende ili kesi ya Lissu imalizwe kwa haraka iwezekanavyo. Lakini wanasheria wa upande wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamepanga pamoja na Lissu wote kukata rufaa maamuzi hayo ya mahakama. Sasa tusubiri kesho watakata rufaa wasisikilizwe hao mashahidi wa siri ama la. Nitakufahamisha mtazamaji, lakini hayo ndiyo maamuzi kwamba imepita ile ya mashahidi wa siri. Inabidi mashahidi wa siri wasikilizwe na hakimu. Chadema yeye hataki iko kitu kitokee. Chadema wao hawataki hicho kitu kitokee kwa sababu itakuwa inamnyima haki Lissu.